Ni wakimbizi wa Kongo na Burundi katika kambi hii ya Nyarugusu ambao wamejitokeza kwa ajili ya kupata chanjo hiyo aina ya Sinopharm. Wengi wao baada ya kuchanjwa wamewataka ambao hawajachanjwa kufanya hivyo.
Kilichowapatia wakimbizi nguvu ni kuona baadhi ya viongozi wa kambi ya Nyarugusu pamoja na mashirika kuwa vipaumbele katika chanjo hiyo. Tumepokea kwa furaha.
Kuna chanjo zingine ambazo zinatokea polio, malaria nini, na tunatumia tunaishi vizuri. Mimi kama mkimbizi nimeamua kujitolea kwa dhati, sijasukumwa na mtu.
Mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Kasulu Robert Rwebangila amesema mpango ni kutoa chanjo kwa wakimbizi wote watakaohiari.
Tegemea kwa hii chanjo ya Sinopharm tutachanja takribani watu 3500 kwa kambi ya Nyarugusu kwa hii awamu ya kwanza.
Mwakilishi wa mganga mkuu wa mkoa Dr. Hosea William amesema wananchi wanaendelea kujitokeza kwa wingi katika wilaya zote katika awamu hii ya pili ya chanjo ya Sinopharm tangu walipopokea dozi 50,000 katikati ya mwezi Oktoba.
Lakini mpaka sasa kimkoa tumeshachanja 2820 na mwitikio tunaona ni mzuri sana. Mwitikio ni mzuri sana. Mpaka jana kuna halmashauri zilikuwa zimechanja yafika karibia 200.
Kwa mujibu wa mganga mkuu wa mkoa wa Kigoma Dr. Simon Chacha, tangu kuzinduliwa kwa chanjo ya Uviko 19 aina ya Johnson and Johnson Agosti 3 mwaka huu pamoja na hii ya Sinopharm inayoendelea, zaidi ya watu 33,700 tayari wamechanjwa na inaelezwa hakuna malalamiko yoyote ya matatizo ambayo yameripotiwa kutokana na chanjo hizo.
Jacob Ruvilo, Azam News, Nyarugusu, Kasulu, Kigoma.